Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Travel TV? Nyuma yangu naona ni sendo zenye asili ya Utanzania zaidi. Nimetembea kwenye moja ya maduka yanayopatikana hapa Kihesa, lakini nikiwa najitafutia sendo ya kuvaa nimependa kitu kimoja. Mhudumu wa hapa nimekuta kavaa jezi ya klabu ya Dar Young Africans. Katika mazungumzo naye ameniambia ni shabiki lialia wa Yanga. Natamani kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na kukosekana au tuseme kuahirishwa kwa mchezo wa dabi kati ya Simba na Yanga. Yupo hapa atajitambulisha kwanza yeye ni nani, alafu tutakwenda moja kwa moja kwenye maswali yetu. Mambo dada.
Poa.
Ungeanza kwa kujitambulisha ili watu wajue naongea na nani nilompigia goti.
Naongea na Alinda Swai.
Arinda Swai bila shaka ni shabiki wa Yanga.
Ndio, lakini sio sana.
Kwa nini sio sana?
Basi tu naipenda tu Yanga.
Kwa nini ilikuwa Yanga na si klabu nyingine yoyote, Azam, Simba, labda Lipuli, Pentagoni?
Napenda tu Yanga.
Unapenda tu Yanga. Nini kilikuvutia kwa Yanga?
Sijui, lakini napenda tu Yanga.
Au ni mapenzi unconditional? Huwezi elewa kwa nini unapenda, lakini upo hapo kwa sababu ya mapenzi. Ndivyo ambavyo dada anatuambia aliipenda Yanga. Sasa natamani kujua kutoka kwako, wiki iliyopita siku kama ya leo kulipaswa kuwa na mchezo wa dabi. Wiki moja iliyopita siku kama ya leo, Jumamosi iliyopita, mchezo ule uliahirishwa. Kwanza wewe kama shabiki wa Yanga, nini ulipatwa na hiyo taarifa, nini cha kwanza ulikifikiri na taarifa ilikupata kwenye mazingira gani?
Kwa mimi kweli nilichukia
Kwa nini ulichukia?
kwa sababu nilikuwa nimeitegemea kucheza na Simba.
Ulikuwa na wasiwasi mpinzani labda ange eh? Saizi ukiulizwa nini kifanyike ili mchezo uchezwe ulioahirishwa, wewe ungeshauri nini?
Tupange tarehe nyingine.
Neno lako la mwisho kwa mpinzani, la mwisho la kuaga kwa mpinzani, hiyo tarehe nyingine itakayopangwa, unafikiria utaenda kufanya nini against yeye?
Nadhani nitamshinda.
Utamshinda.
Nitamshinda. Ajiandae na yeye na sisi tumeshajiandaa.
Bwana, huyu ni super fan kutoka Kihesa, mtu ambaye amenisurprise baada ya kufika dukani kwake na nimependa kuzungumza naye. Mimi nikikutana na jinsia tofauti na mimi imevaa jezi huwa nauliza kwa nini. Kwa hiyo swali la kwa nini limeanzisha hichi ambacho tumekuwasilishia leo. Mpaka wakati mwingine, Ben Kashililika kwenye mic, nyuma ya kamera alikuwa ni Mbushi Kwirasa.